Hivi ni kweli wapendwa wetu waliolala mauti, yaani waliokufa, wanaweza kubadilishiwa na Mungu mahali pao stahiki kwa maombi ama kwa dua zinazotoka kwetu sisi tulio hai? Na je, kuna ukweli kwamba kuna mahali panaitwa paradiso na mahali panaitwa kuzimu? Na ipoje katika ufalme wa mbinguni? Mimi ni mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Katika utumishi wangu nimekutana na kesi mbalimbali. Moja kati ya kesi ambazo zimekuwa na msisimuko zaidi ni pale ambapo watu wanaosadikika kuwa walikufa kurudia tena kuwatokea wapendwa wao kwa njia ya ndoto. Jambo hili likanifanya pia niweze kufanya utafiti zaidi kiroho, kujua kimaandiko na kibiblia jambo hili lina maana gani na linakaje. Lakini pia kati ya kesi ambazo nimekutana nazo ni watu wakijaribu kufikiria kwamba baada ya maisha haya maandiko yanasema kwamba kuna hukumu, na hukumu imekaaje na ni sheria gani ambazo zinatumika kuweza kufanya hukumu katika siku ya kiyama. Kwa sababu msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikaona basi ni vizuri tuweze kujifunza kwa upana kwa habari ya mambo haya ambayo huenda hata wewe yanakusumbua. Tuanze kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Kati ya mada msisimuko ambazo Yesu alikuja nazo na ambazo alizipa kipaumbele ni kwa habari ya ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Katika maandiko matakatifu neno ufalme wa Mungu unaonekana zaidi kwenye Agano Jipya. Hivyo aliyeleta kampeni ya kututambulisha ya kwamba kuna ufalme wa Mungu ni Bwana Yesu mwenyewe. Maandiko zaidi ya 67 yanaelezea kwa habari ya ufalme wa Mungu katika Biblia ya mfululizo wa Agano Jipya. Lakini pia neno ufalme wa mbinguni limeonekana katika Biblia ya Agano Jipya zaidi ya mara 31. Hivyo jambo hili na neno hili kwa kuwa limeonekana mara nyingi, basi lina umuhimu wa kujifunza na kuelewa zaidi ni nini ambacho Bwana Yesu alikuwa amekileta au alikuwa anakimaanisha. Tukumbuke Bwana Yesu hakuja kutangua Agano la Kale, bali alikuja kutimiza yale ambayo yalikuwa ni muhimu kutimizwa kupitia kinywa chake. Na tunapoona kwa habari ya ufalme wa Mungu, tunaona kwa habari ya Kristo ambaye maandiko matakatifu yanatutambulisha kwamba yeye ndiye njia ambaye anaweza kutupeleka kwa Baba. Agano la Kale lilimtambulisha Mungu kuwa mfalme wa ulimwengu akiwa na mwakilishi wake duniani ambaye alikuwa ni Daudi na watawala wa ukoo wake kwa namna pekee. Bwana Yesu naye anaonekana kuwa ni mzao wa Daudi na mzao wa Ibrahim, sawa na kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 9, na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakasema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba Bwana Yesu alikuja kwanza kwa jina la Bwana, akija kutuambia kwa habari ya ufalme wa Mungu na habari ya ufalme wa mbinguni. Na hapa ndipo ambapo tunataka tuanze kujua ufalme wa Mungu ni nini hasa, maana kati ya mambo ambayo Bwana Yesu aliyasema kama ni mambo ya msingi, mojawapo ni kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Hapa ndio tunakutana lile neno tata ambalo lilionekana kwenye kitabu cha Mathayo 19:24. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wengi wamelitafsiri neno hili kwa namna tofauti, lakini huenda maana sahihi ikawa ni hii, na kwa namna nyingine pengine ni kwa mafunuo, kulingana na mtumishi wa Mungu anayesimama mahali vile Roho Mtakatifu anaweza kumfunulia. Maandiko matakatifu yalichokuwa yakimaanisha mahali hapa si kwa habari ya utajiri wa kimwili, huenda haijafunga mtu kufikiri, lakini huenda ikawa inamaanisha habari ya utajiri wa kiroho, ikiwa ina maana ya kwamba tajiri wakati mwingine anaweza kaona kwamba ana kila kitu, hahitaji msaada wa kitu kingine. Huenda tajiri anaweza kaona kwamba anaweza kafanya jambo lolote na kupindua kitu chochote, maana pesa ina nguvu yake. Lakini utajiri huu ambao ulikuwa unazungumziwa hapa Ni ule utajiri hasa zaidi wa kiroho, kulingana na kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa ilikuwa imaanishi umaskini wa mali kimwili, ilikuwa inamaanisha umaskini wa kiroho. Tafsiri yake ni kwamba mtu aliye maskini ni mtu ambaye siku zote ni muhitaji, ni mtu ambaye siku zote anawaza nisipoamka kwenda kutafuta siwezi kupata chochote. Ni kwamba ni mtu ambaye anajibidiisha kiroho, ni mtu ambaye anatafuta muda wote ufalme wa mbinguni, ya kwamba kama sitaomba adui atavamia nyumba yangu, kama sitaomba sitapata chakula, kama sitaomba sitaweza kupona. Ni kwamba mtu aliyekuwa masikini anategemea nguvu zake ili aweze kupata chakula, anategemea juhudi zake ili aweze kuweza kufanikisha maisha yake. Wakati huo tajiri huenda kwa utajiri aliokuwa nao akasema sasa imefikia mahali ninaweza kufanya jambo lolote, hakuna chochote ambacho kitaweza kunizuia. Na jambo ambalo pia liliweza kumfanya shetani akawa shetani ni kwa sababu kutaka kujiinua, kutaka kuona kwamba yeye anaweza kufanya naye kila kitu. Jambo hili linaweza likakumshusha mtu. Wakati mwingine unaweza ukawa una kiasi kidogo cha pesa, unahisi kwamba unaweza kumnunua mtu, unaweza kununua haki, unaweza kununua furaha. Wakati mwingine si pesa inaweza kununua kila kitu. Kwa kufikiri tu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 20, masikini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Wakati Mhubiri 9:16 anasema, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Kikawaida kimwili, ukiwa masikini unakuwa mtumwa wa aliyekuwa tajiri. Na tunahitaji sisi ambao tumemwamini Kristo tuonyeshe kwamba Kristo anaweza kutubariki, sio pesa zetu, uchumi wetu ukaibwa na watu ambao hawajamwamini Mungu. Ikiwa sisi tumemwamini Kristo, tunayo nguvu, tunayo mamlaka. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 6, kwa maana Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutokopa tena. Utatawala mataifa mengi, wala usitawaliwe. Umasikini unaleta utumwa. Umaskini wa kimwili unaleta hali ya kukata tamaa, hali ya kuonewa. Nami nasema kwa jina la Yesu, unayenisikiliza mahali ulipo, kila roho ya umasikini iliyokuwa nakufuatilia, roho ya madeni, wewe umekuwa ni mtu wa kukopa deni tu, wewe ni kuhamisha madeni tu, haumalizi deni. Nasema kama ni roho ya kurithi au ni roho ya kutumiwa, na iamuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hatutakopa, tutakopesha. Nami nakutabiria ukakopesha, usikope kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 8:18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwamba Mungu ana utajiri, Mungu ana heshima. Mungu akikupa utajiri ni utajiri wa kudumu. Mungu akikupa heshima ni heshima ya kudumu. Nami nasema kama kuna roho ya aibu mbele yako, na iondoa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna roho ya kukataliwa mbele yako, na iondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakupa heshima yako, akakupe kibali chako, ukatawale mahali ulipopewa na Mungu. Maana maandiko yanasema mahali popote utakapokanyaga hizo nyayo za miguu zako Mungu amekupa. Nami nasema mahali ambapo umekanyaga, Mungu akupe kutawala katika jina la Yesu. Nikuache kwa maandiko haya ambayo tutaendea nayo kwenye sehemu ya pili ya ufalme wa Mungu. Luka sura 22 mstari wa 28 na kuendelea. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu kwa wale thenashara, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimalishe ndugu zako. Nimekuachia ujumbe huo. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Habari ambayo tunaendelea nayo ni habari ya ufalme wa mbinguni. Kutana nami kwenye season ya pili ya ufalme wa mbinguni, na huko tutaelewa mambo mengi zaidi ambayo tumeacha kama kipolo, ili tujue huko ni nini ambacho kitatuvusha katika imani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jinsi ya kupata season namba 2 ya ufalme wa Mungu, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.
Uwe na wakati mzuri, Mungu akubariki.